Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Hii ni ishu ya uhai wa Watanzania. Hebu jaribu kuwaza kama chanjo ina madhara. Ndugu zangu, nisikilizeni. Hebu basi tukisie kwamba mimi nimekosea, kwamba chanjo haijathibitishwa salama, hakuna tafiti ya kutosha anayechanjwa atageuka kuwa nini, hakuna tafiti ya kutosha baada ya miaka 10 watakaozaliwa watakuwaje, hakuna tafiti ya kutosha unayechanjwa leo ndani ya miaka 2 au 3 utakuwa nani. Hakuna utafiti. Unachanja Watanzania milioni 60 kwa majaribio, yani taifa zima kwenye majaribio. Nataka nikuelewe, nataka niwaelewe yani. Nataka niwaelewe kwa sawa sawa basi. Ndiyo nchi nzima watu milioni 60 kwenye jambo ambalo sio wewe, sio kosa lako. Dunia nzima iko makini. Eti unachanjwa kwa sababu Uingereza wamechanjwa. Walichochanjwa Uingereza ndicho tunachochanjwa sisi. Marekani wamechanjwa, wanachochanjwa Marekani ndio unachochanjwa wewe. Umeingia kiwandani kwenye kile kiwanda cha kuzalisha hizo chanjo, ukajua ile chemical content inayoletwa kwetu ni sawa na wanayochanjwa wao. Afrika ni bara linalotamaniwa na watu. Wangependa sana tufe wote. Wangependa tuwe mazezeta wote. Wangependa tushindwe kulinda mali asili yetu. Nasema kama Mungu aishivyo, Tanzania haitatokea kwa jina la Yesu. I am willing to remain the only soldier in the battlefront standing if nobody goes with me. Narudia tena, nimedhamiria kubaki askari peke yake uwanja wa mapambano aliyesimama, kama askari wengine hawatakwenda pamoja na mimi. Hata kama Tanzania nzima haiendi na mimi, bado nitakwenda anyway. Just as I chose to follow Jesus Christ, I have chosen to stand kwa ajili ya nchi. Nimeamua hivyo na nitasimama, na hakuna mjadala hapo. Na ukija kwenye combat utashangaa kweli. Kama in the combat, kama unaona kwamba mimi nababaisha babaisha, njoo kwenye combat nijibu. Sababu kuna watu wana kiherehere watalipua kunijibu. Ukinijibu na kujibu kwa herufi kubwa. Ndio. Nitakujibu mpaka utasikitika. Nitapiga single touch, double manifestations. Nitakujibu mpaka utasikitika. Ndio. Sasa tupige hatua kidogo. Kwa sasa nini kimetokea? Kimetokea pale baada ya Dr. Magufuli kufariki tumerudi nyuma. Kwa sababu ambazo nimesema ni pressure ya mataifa ya dunia. Tumerudi nyuma. Tunaanza sasa kutafuta wagonjwa. Wako 300, wako 400, wako 200, ili sasa watu waogope sasa. Kwa kadiri wanapoogopa wengine wanajifia wenyewe. Tukikohoa kidogo ni yenyewe. Mtu analala hapo. Wala sio. Mimi nanitokeaga mara nyingi sana kwa sababu ya shughuli za kuongea ongea, unasikia kifua kinabana. Unachukua antihistamine au Clarinase, unameza. Unasikia koo linauma, unakohoa, unachukua maji, unagago na chumvi, unaendelea. Ni jambo la kawaida. Tumeanza kukohoa leo. Tumeanza kuwa na mafua leo. Yalikuwepo mafua hata kabla ya corona. Lakini tunapojaza hofu tutashindwa. Na watu hawajui mzungu anafanya, mzungu hana chabule. Hey, mzungu, mimi nimetembea duniani. Kati ya Watanzania wengi walio interact na race mbalimbali, mimi nimo. Nchi ambazo sijafika duniani ziko 50 na kitu, zingine zote nimekanyaga na kufanya interaction, zingine nina taasisi kule. Mzungu namjua, hana chabule. Mzungu akikupa chabule analenga kitu. Akikipata kile umemalizika. Leo unaona wazungu wanatoa pesa kwenye manchi. Unakwenda Kenya kule inapewa hela, chukueni hela hii mchanjo. Kule kwenye Uganda hela, yani hela zinatolewa kwenye nchi. Mimi sisemi Tanzania. Lakini hela zinatolewa watu wachanjwe. Huyo anayekupa hela, alafu na chanjo anakupa bure, hela yake atairudishaje? Wewe utumie akili yako. Yaani hela yake huyu atairudishaje? Kwani yeye hapendi? Kuna mtu asiyependa hela duniani?
Mbona hata wenye pesa sana bado wanatafuta pesa? Huyo anayekuletea wewe ya bure hujiulizi? Tunakosa akili kiasi hichi? Madaktari, maprofesa waliosoma, mmeamua kuziweka akili zenu mfukoni. I mean, I don't understand. Sikiliza kwa nini mimi nazungumza. Nazungumza nikiwa najua kuna hatari zipo. I am talking with a full awareness of some bad boys who may rise against me and trying to harm me, not knowing that as for now I am non-harmable by the grace of God. Kuna watu watainuka, bwana tummalize, tumshughulikie. Hawajui mimi naokoa uzao wako. Hata wewe mwenyewe unanishughulikia ukichanjwa, sijui kama utazaa, hatujui, hakuna kinachofahamika. Mimi nakuwakilisha wewe na kusemea wewe, kwa sababu dunia iko hivi, wasomi ni wachache, wale ambao hawajasoma ni wengi, na wale ambao hawajasoma huwa wanaangalia waliosoma wanaamua nini. Wale ambao hawajasoma kijijini, mama zetu Makete, Iringa, Mbeya, Tunduma, Tunduru, Kibondo, wapi, Mwanza, Sengerema, Geita, Machame, wanaangalia wale waliosoma wakiamua, wanakijiji wanaamua. Sasa sisi tuliosoma tumeweka akili mfukoni, ili kwamba sisi tutachanja feki, tunajua mimi nitakwepa, halafu wanakijiji wataingia kichwa kichwa, ambao hawajasoma wapigwe lile lenyewe. Alafu baadaye hawapo, au vichaa au zombi au hawana akili timamu, au akili yao maamuzi yao yanaongozwa kwenye laptop ya mtu. Jambo hilo mimi sitaliruhusu, na Mungu naye mtumikia hataruhusu jambo hilo kwa jina la Yesu. Nimalizie kwa kusema, ukiwahoji sasa wale wenye chanjo, unawauliza hivi, je, nikichanjwa nisivae maski? Wanasema vaa. Unawaambia anyway, nimekuelewa mbili. Nikichanjwa sitaambukizwa? Utaambukizwa. Unauliza, nikichanjwa sitaambukiza? Utaambukiza. Unawaambia nne, je, nikichanjwa ikija ugonjwa aina nyingine wa corona utakupata? Sasa kwa nini nachanjwa? Jibu ni kwamba chanjo ina kazi nyingine. Uviko ni farasi wa kuyabeba yale makusudi mengine ya hiyo chanjo. Kwa sababu there is no sense if you tell me nikichanjwa nitapata, nikichanjwa navaa maski, nikichanjwa nitaambukizwa, nikichanja nitaambukiza, kwa nini nachanjwa? Anasema je, unaambiwa kwamba mkichanjwa wote kwa pamoja, je, hakuna maambukizo? Yapo. Unaweza, je, nikichanjwa nitakuwa nimekingwa na corona 100%? Hapana, hujakingwa. Serikali zinasema. Sasa unajiuliza, sasa nachanjwa kwa ajili ya nini? Kwa kitu ambacho sijui madhara yake. Kwangu mimi, yani kwako wewe, inaanza na wewe. Kuanzia kesho Jumatatu, pamoja na mwalimu ataendelea, tutashare madhabahu. Mimi nitaanza kuonyesha sasa madhara ya chanjo na teknolojia iliyo nyuma yake. Taongea kwa moja kwa moja. Itakuwa wiki nzuri. Na wale ambao mnakuja kunispy, karibu. Niko safi yani. Hapo sasa unakumbana na jasusi la mbinguni. Ukinisikia naongea hivyo, ujue naongea kwenye mamlaka ya kimungu. I am talking on the realm of spiritual authority, not secular or government authority. Naongea kwenye mamlaka ya kimungu, si ya kiserikali wala sio mamlaka secular, mamlaka ya kimungu inayoongoza mamlaka zote duniani. Sasa tupige hatua kidogo. Je, hii chanjo itafanya kazi ambayo imeletwa? Nasikia imeletwa chanjo inaitwa Johnson Johnson.
Inaitwa JJ, ambayo ndio imegandisha watu kule Ulaya kule. Tumeletewa sisi JJ. Hebu sema JJ. Njoo jinyonge. Njoo jimalize. JJ. Njoo jishughulikie. Njoo jitundike, ndio maana yake. Wazungu wanasema Johnson Johnson JJ. Njoo jichome mkuki. Mimi nashangaa sana. Mimi sikuwaza mataifa yanaweza kuwa na watu wasioweza. JJ. Njoo jichome mkuki. Mimi nashangaa sana. Mimi sikuwaza mataifa yanaweza kuwa na watu wasioweza kureason kwa kiasi hiki. Mimi sikuwaza. I thought nations are a component of people who are powered and packaged with understanding, and when you bring them together is a set of systems that are made together to work for the common good. That's what I thought. Niliwaza kwamba taifa ni watu wenye misimamo tofauti tofauti, wana elimu tofauti, wanaipenda nchi yao. Na ikifika mambo ya nchi hawajadiliani. Unajua wazungu ni loyal kwa nchi, sisi wa Afrika ni loyal kwa familia. Mwafrika anahakikisha familia yake na watoto wake wako salama, wengine wote njoni mjinyonge. Mzungu yeye huwa anahakikisha taifa. Kuna watu wanajua kabisa chanjo hii sio salama, na amehakikisha familia yake kwamba familia yangu tutachanja feki. Usitishwe na wale utakaowaona watu maarufu. Utaanza kuwaona kuanzia leo na kesho watu maarufu kwamba fulani kachanjwa feki. Anataka wewe uingie kichwa kichwa udungwe lenyewe. Akichanja mwambie mchanjeni yote yale milioni 1 aliyoletwa, mpeni mwenyewe na watoto wake na familia yake.
Asante kwa kutazama OSTV.